Naam, mtazamaji wa Bona TV, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa kwenye exclusive ambao tunakutana na watu mashuhuri, watu maarufu ambao wapo kwa namna moja ama nyingine kwenye tasnia mbalimbali za sanaa. Lakini kwa maoni na mtazamo wa mashabiki wengi wa maigizo Tanzania na nje ya Tanzania, walikuwa na hamu na shauku pia na masuala ya kujiuliza, msanii maarufu nguli wa kitambo hicho, namzungumzia Bishanga Bashaija, yuko wapi, anafanya nini? Na sisi Bona TV tumehangaika kumtafuta na hatimaye leo tuko naye hapa. Heshima yako.
Marhaba, marhaba.
Karibu sana Bona TV.
Asante, nashukuru.
Sawa. Watanzania wanakuwa na maswali mengi sana, mashabiki zako wana maswala mengi sana. Bishanga yuko wapi? Bishanga anafanya nini? Labda wasaa huu ni vizuri ukawaelezea kimya hiki, uko wapi, unafanya nini na shughuli nyingine zinazoendelea.
Mimi nilipumzika kidogo kufanya sanaa baada ya kuona wakati ule sisi tunafanya sanaa ilikuwa iko chini ya lipi. Tulikuwa tunategemea wazazi zaidi kuliko kazi yenyewe. Kwa hiyo baada ya kuona na qualification ambazo zinaweza kunifanya mimi nikafanya kazi, basi nikaajiliwa.
Tamthilia ama filamu yako ya mwisho na ndio uingia kwenye kuajiriwa ilikuwa ni filamu gani ama tamthilia ipi?
Mimi nimeshawahi kufanya filamu moja tu, lakini zingine zote nicheza vipande vidogo vidogo. Hiyo filamu ilikuwa inaitwa Mama, director alikuwa Hemi Rajabu. Nilifanya nafikiri karibu miaka 16, 17 imepita sasa.
Sawa, umesema umeajiriwa, labda kwa sasa unafanya kazi gani?
Mimi nimeajiriwa na kampuni ya ujenzi inaitwa DB Shapria hapa tulipo kama afisa utawala msaidizi.
Na kuhusiana na shughuli zako za sanaa, labda zipo unaendelea nazo au kuna plani na mipango baadaye kuendelea na shughuli?
Nina mipango ya kurudi kwenye sanaa, na nimekuwa nikiulizwa mara nyingi na watu ambao nimekuwa nikifanya nao kazi karibu, na nikawaambia nitarudi, lakini unajua ukiwa umeajiriwa kuna vitu vingi vinakuwa vinaingiliana. Lakini kwa kuwa sasa hivi naona ni kipindi mwafaka, nafikiri kama Mungu akipenda mwaka kesho naweza nikaanza kufanya kazi.
Unaporudi unatamani labda kitu gani ukibadilishi kwenye tasnia ya uigizaji ama kitu gani uongeze zaidi?
Utamaduni. Na nikizungumzia utamaduni nazungumzia uhalisia wa Mtanzania, mila na desturi. Ndivyo ambavyo sana nataka nivibadilishe, kwa sababu sana sasa hivi tunakwenda kwenye maisha ya wazungu western, na hata tukienda Afrika hatuende Afrika kama East Africa, tunaenda West Africa. Hatufanyi utamaduni wenye asili ya Kitanzania, hatufanyi uigizaji wenye asili ya Kitanzania.
Kwenye tasnia ya uigizaji sasa hivi wako wasanii ambao ulitoka nao mwanzo lakini pia bado wapo akina Keti na wanafanya vizuri. Labda kwa kipindi hiki utatamani sana ukirudi kwenye tasnia, msanii gani mpya ufanye naye kazi?
Yule anaitwa Madebe Lidai, yule nampenda sana.
Msanii wa kike.
Kwa wasanii wa kike wako wengi, yuko Riyama mzuri sana. Watu wakina Kete ambao nilikuwa nafanya nao kazi, lakini kuna Riyama, wako wengi, wako wengi.
Kipindi ambacho mlikuwa mnafanya sanaa ulisema kwamba ilikuwa hailipi, mlikuwa mnategemea hela kutoka kwa wazazi. Labda kiasi kikubwa ambacho uliwahi kukipata kipindi kile unafanya sanaa ni kama kiasi gani? Au kitu gani ambacho unajivunia kwamba hiki nilikipata kipindi kile nafanya sanaa?
Nilipata milioni, nilifanya kazi ya tangazo, sio sinema, sio filamu. Nilifanya kazi ya tangazo na Tritel. Mara mwanzo nilipata milioni 3, alafu tena nikapewa milioni 3.
Kitu gani hasa ukikikumbuka kwa kipindi kile labda kilikuwa kilikuumiza sana katika kuhangaika hangaika na sanaa, labda kutoka ili upate kupata jina?
Wajua sasa kwa sababu kipindi kile tulikuwa hatuna uwezo mkubwa na mnaalikwa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo sasa unaona hizi tablets, haya magazeti ya udaku zilikuwa zinaandika vibaya sana. Ile ndio ilikuwa ilini put off kwamba kwa nini, what is this? Mtu anaandika kwamba nimemwona Bishanga na Richi wako sehemu wanaombaomba, you see.
Kitu ambacho mimi ndicho kilinitia hasira sana. Tunaomba omba yani.
Okay. Kwa kipindi ambacho pia ulikuwa mnaigiza, ulikuwa unaigiza Bishanga ni mtu fulani Muhaya mwenye sifa, ni kila mmoja Bishanga mwenye sifa. Lakini kuna watu wanakuambia Bishanga ni Muhaya, lakini kuna mwingine anakuambia Bishanga sio Muhaya. Sijui labda ungetuwekea sawa hapa.
Kwa kweli mimi sio Mhaya. Mimi ni Mnyakyusa, natoka Mbeya, wilaya ya Rungwe, sehemu moja inaitwa Kimbila, ndiko nakotokea.
Uigizaji wako ule wa Kihaya, labda uliwahi kukutana na Wahaya ama uliwahi kukutana, labda ulifika Bukoba, yani situation ilikuwaje?
Bukoba nimefika, lakini zaidi ni kwamba mimi nimekuwa zaidi na watu ambao wanatoka Ziwa Magharibi, Wahaya wengi ndio nimekuwa nao kutoka kwenye childhood mpaka sasa nilipo. Marafiki zangu wengi ni Wahaya, na pia nilikuwa najivunia wao wanavyozungumza na ile accent yao, na hakuwa na mtu ambaye aliweza kuwa ameweza kuwaiga. Nikasema mimi basi naomba niwe wa kwanza. Nikawa najiombea mwenyewe kwamba mimi labda ndio niwe mtu wa kwanza kuigiza Kihaya. Ndivyo ilivyotokea.
Okay. Labda kwa upande wa familia sasa hivi Bishanga umeshaoa, watoto na vitu kama hivyo?
Ya, nimeoa na nina watoto wawili wa kike.
Wote wawili wa kike.
Ndio.
Unatamani kuja kuona watoto wako labda nao kuingia kwenye sanaa?
Inategemea kama sanaa yenyewe ndio niliyokuwa nafanya pale mwanzo. No, sitaki. Lakini kama sanaa itapewa uwanda mkubwa, itapewa maslahi makubwa kama fani zingine, basi sina wasiwasi. Lakini kama itakuwa ni vile vile tulivyoanza, simshauri mtoto wangu aende.
Sawa. Story nyingi pia watu wanaozungumzia kuhusiana na sanaa wanakuambia Bongo Movie tayari imekufa. Toka Kanumba amefariki Bongo Movie imekufa, nyinyi mlipoacha kuigiza Bongo Movie imekufa. Labda unahakikishiaje wa Tanzania na mashabiki wa filamu Tanzania utavyorudi wewe kuja kuinyanyua tasnia hii ya filamu?
Hata sasa Bongo Movie haijakufa, sema labda tu ni matoleo ya wasanii wa Tanzania labda yamekuwa machache kutokana na vile labda hawajaona mfereji gani ambao unaweza waka benefit kutoka kwenye hiyo. Lakini mimi nikiangalia naona kuna tamthilia nyingi nzuri zinaendelea sasa hivi za Kitanzania.
Sawa. Tofauti na uigizaji pamoja na kuajiriwa, labda kipaji kingine ambacho unacho hatukijui ni kipaji gani?
Sasa mimi natengeneza sana gari. Yani dream yangu mimi ni kuwa na garage ambayo nafikiri itakuwa kama studio ya artist wote East and Central Africa, kwamba nitakuwa na garage ambayo itakuwa inatengeneza antique cars ambazo zitakuwa zinafanyiwa maonyesho. Kwa mfano, unaona Diamond naye mwimbaji Diamond anafanya mara nyingi shooting zake na gari za zamani. Sasa mimi dream yangu ni kuwa na garage ambayo itakuwa inaweza kukodisha gari za kizamani, kuwa kwenye filming, kuwa kwenye sinema, kuwa kwenye matukio, kwa mfano matangazo. Ni kitu kama studio, lakini studio ambayo itakuwa ina keep antique. Antique sio kwamba gari tu peke yake, hata pikipiki na mavazi ya zamani na ni sijui nitahitaji, lakini ni garage studio ambayo artist atakuwa hakosi kitu cha kufanyia kazi yake ya kuigiza.
Kwa sasa wewe labda una drive gari aina gani?
Sasa hivi sina gari, lakini meki ambazo napenda Mercedes, napenda Toyota pia vile vile, na Mercedes lakini ya zamani sana, mwaka na 85, naipenda sana pia. Nina gari ya kawaida sana, Toyota Premio, ndio gari ambalo naendesha.
Sawa. Wasanii ni wengi ambao ulifanya nao kazi, akina Waridi, Keti kama hivyo. Labda ni msanii gani wa zamani ambaye labda mna ukaribu sana, mnawasiliana, mnashirikiana?
Wako kwenye kundi letu, wapo karibu wote tunashirikiana. Kwa mfano Singo Mtambalike, Lichi Lichi nashirikiana naye kwa karibu sana. Ana Constantina, Waridi, Keti huyo huyo unamzungumzia, Nashirikiana nao kwa karibu sana hao, yani mara zote kwenye vitu vyangu ninavyofanya, misiba ya kwetu, harusi za kwetu, wao mara nyingi ninakuwa nao. JB.
Labda kwa kipindi hiki ambacho umesema umeajiriwa, iliwahi kutokea mtu ameandaa tamthilia yake ama filamu akakutaka Bishanga uigize, lakini kutokana na ubizi wa kazi zako ukamwambia haitowezekana?
Ndio.
Labda ni nani na ilikuwa ni tamthilia gani?
Sikujua ni tamthilia gani, lakini Singo Mtambalike alishawahi kuja kuniambia. Though nimeshawahi kufanya vipande kadhaa kwenye filamu yao. JB nilishindwa kufanya naye kazi kwa sababu nilikuwa niko nje ya Dar es Salaam, nilikuwa nafanya kazi Kilombero. Kwa hiyo nikamwambia nitakuwa nakudanganya, utapoteza muda wako. Kwa hiyo hiyo sehemu ambayo uliniweka labda mweke mtu mwingine tu, kwa sababu nilikuwa siko Dar es Salaam.
Wengi wao wanavutiwa na uigizaji wako, wenyewe wanakuambia Mchaga Masifa. Labda hata kwa sekunde mbili mtazamaji ambaye anakuangalia ajue bwana huyu Bishanga yule ambaye tulikuwa tunamwangalia kipindi kile ndo kile. Ningeomba hata kwa sekunde mbili kidogo tumpate yule Bishanga mwenyewe ambaye ilikuwa yupo kwenye tamthilia ile.
Mitego sasa. Sijasahau, lakini nasema whenever, whatever, if you want to eat a toad, you must find a juicy one. Huwezi ukafanya kitu ambacho hauta benefit nacho. Ni lazima ubenefit nacho ndicho ufanye. Kama ubenefit nacho, then cha nini? Forget about it. That's it.
Okay, tayari sasa hivi tamthilia nazo zimekuwa zinakuja kwa kasi. Labda kurudi kwako wewe, unataka urudi kwenye tamthilia ama kurudi kwenye filamu?
Mimi napenda sana soaps. Soaps. Yani vipindi vya televisheni ambavyo vinakuwa vina series kama 10, 15, mimi ndo napenda ile. Film kama film, kwa kweli siwezi kudanganya, sijawahi kucheza film, full film, labda tuseme labda nitakuwa na duration ya 45 au 1 hour, sijawahi. Nachezaga kidogo kama mama, nilicheza kama pipi, mwendesha mashtaka. Nilicheza nafikiri ilikuwa dakika 6. No, ilichukua muda mrefu sana mpaka Hemi alikubali kwamba sasa hii ndio itakuwa kwenye film. Yeah.
Kitu kikubwa ambacho wakati nakutafuta ili nikupate, nilijua nikienda Instagram labda Facebook nitakukuta, lakini yani sikufanikiwa kabisa. Labda unatumia mitandao ya kijamii?
Very rare. Mara chache sana.
Upo Instagram, Facebook, Twitter?
Nipo. Nipo. Nipo.
Facebook unapatikana kwa jina gani? Instagram jina Bishanga?
3. 23.
Na Instagram pia.
Ndio, Bishanga 03. Ina picha ya crane, mashine za ku lift.
Vitu gani haswa ambavyo kwenye mitandao ya kijamii vinakukera sana ukiwa unaingia?
Unajua kuna hisia tofauti kwenye mitandao. Sasa kwanza inakuweka kweupe sana. Yaani vitu vyako vingi vinakuwa viko nje ya vile unavyofikiria. Kwa hiyo mimi mara nyingi vitu vyangu personal sitaki mtu mwingine ajue. Kwa mfano sitaki mtu ajue mke wangu, wala sitaki kumrusha mke wangu kwenye mtandao, kwa sababu yule ni mke wangu, si mke wa society. Kama watoto wangu, wale ni watoto wangu, si watoto wa society. Kwa hiyo sifikiri kama ni jambo jema sana. Okay, though tumeshafika kwenye hiyo wanda, lazima tukubali. Natokea mara chache kusupport vitu ambavyo naona labda havitaleta utata upande zote mbili, pande yangu mimi na pande ya jamii. Mara nyingi unajitokeza, lakini mara chache sana kuniona kwenye Facebook au Instagram. No. Nazo account hizo lakini sizitumii sana. Hata viewers wangu mimi nafikiri hawajafika hata 700.
Sawa. Kikubwa kabisa ambacho kinapelekea watu kujiuliza maswali, Bishanga yuko wapi, ni kwa sababu pia hauonekani sana kwenye event kubwa kubwa. Labda msanii fulani amefariki, labda kuna event kubwa hii. Mimi nakumbuka mara ya mwisho nilikuona kwenye msiba wa Mengi. Labda ni kwa nini?
au ndo ubize wa kazi au unachelewa kupata taarifa?
No. Mimi kwenye misiba nilikosa labda ya huyu bwana mdogo, huyu mwimbaji, lakini msiba wa Kanumba, misiba yote mimi huwa nashiriki, lakini nimeshakwambia mimi I'm playing low profile. Nikimaliza shughuli ya maana, kwa mfano tunaaga mwili, then nafikiri hakuna haja tena ya kukaa pale kwa sababu nimeshamaliza. Walioniona wameniona, na mara zote naandika kwamba nilipita. Yeah.
Ni kwamba kipindi ambacho unafanya sanaa mpaka umekuja kustop kwa ajili ya kuajiriwa, sanaa haikukulipa kivile kiasi kwamba ukawa una kitu au una thamani, kila ukiangalia unajua kwamba hii sanaa imenilipa.
Siwezi kusema kama sanaa haijanilipa. Sanaa imenilipa sana sana kabisa, lakini not in terms of cash. Sanaa imenilipa kwa sababu kwa kweli sipati shida. Nikienda hospitali sipati shida, nikipewa barabarani sipati shida. Na imenilipa vile vile kwa sababu lazima nijichunge sana, sababu nikifanya kitu cha ovyo tu mtu atasema, Bishanga yule. Hiyo imenilipa kunifundisha nidhamu. Kwa hiyo imenilipa sana. Yeah.
Kitu cha mwisho ambacho natamani kuongea na mashabiki zako, mashabiki wa Bishanga, chochote kile, nakupa muda uweze kuongea nao.
Mimi nawapenda sana mashabiki wangu, naomba Mungu anipe pumzi. Kama Mungu akipenda, inshallah mwaka kesho kuanzia mwezi wa 6 nitaanza kazi uigizaji tena.
Ya uigizaji tena. Mimi nikushukuru kwa time yako. Mwezi wa 6 mwaka kesho tayari atakuja rasmi Bishanga Bashaija kwa wale wote ambao walikuwa wamemiss, wanatamani kumuona. Amefunguka vitu vingi sana kuhusiana na yeye mwenyewe tokea alivyoanza sanaa, kupumzika kwake na ukimya wake. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata story nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.